Okay, karibu katika video hii, na katika video hii naenda kushare na wewe vitu kadhaa kuhusu pesa. Kuna mtaalamu mmoja ambaye tuseme kama mwalimu wangu kwa sasa, kwa sababu ananielekeza vitu vingi sana, ananifundisha vingi sana kuhusu pesa, lakini vile vile jinsi ambavyo unaweza ukajikwamua kwenye tatizo hili la pesa, maanake limekuwa ni shida kubwa sana duniani kwamba watu wanalalamika kuhusu pesa, wanalalamika kuhusu pesa. Lakini huyu mtaalamu anasema kwamba watu wengi sana ambao wanahangaika na mambo ya kipesa mara nyingi sana huwa wana shida kuu tatu. Na shida ya kwanza au tatizo la kwanza, anasema kwamba watu hawa mara nyingi sana ni watu ambao hawauzi chochote. Yaani ni watu ambao hawafanyi biashara yoyote au hawauzi chochote. Wao ni wanunuaji tu. Yaani kitaalamu hao wanakuwa ni consumer au consumers. Hawauzi chochote, wao ni wanunuaji tu. Kwa hiyo hawa wanalalamikia kuhusu pesa. Sasa anasema kwamba kama huuzi chochote, maanake wewe tu ni mnunuaji, utalalamikia kuhusu pesa kila siku, sababu mara nyingi sana unakuta kipato chako ni kile kile cha kila siku, hakiongezeki zaidi ya kushuka. Lakini ukiangalia sokoni kila kitu, vitu vinapanda bei. Sasa kama wewe huongezi kipato, maanake sasa utajikuta ile hela ulionayo haitoshi au haitoshelezi mahitaji yako, na ndio maana unaenda au unaanza kulalamikia, unalalamikia serikali, wewe mwenyewe unalalamikia kuhusu ugumu wa maisha. Sasa kama huuzi kitu, maanake hiyo ni shida mojawapo ambayo inachangia wewe kuendelea kulalamika kuhusu kutopata pesa au ugumu wa maisha. Na sababu ya pili ambayo huyu mtaalamu alisema ni kwamba watu wengi ambao wanalalamikia kuhusu pesa ni watu ambao hawajui kuuza. Yaani hawajui kuuza. Sasa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya pesa na kuuza. Maanake huyu mtaalamu kwenye vitabu vyake pia na semina zake na pia kwenye maongezi ambayo tumefanya kwenye mtandao na yeye, kama kunielimisha na kushauri mimi, anasema kwamba ikiwa huwezi kuuza, maanake vile vile utaendelea kuwa na tatizo la kipesa, kwa sababu anakuambia kwamba pesa inatengenezwa na yule mtu ambaye ameuza kitu fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo ili upate pesa lazima uuze, na watu wengi hawajui. Kwa hiyo uwe umeajiriwa, uwe umejiajiri, unauza. Sasa kama maanake wewe umeajiriwa, maanake umeuza muda wako. Umeuza muda wako, bosi kanunua muda wako wewe ili ule muda uende kumtumikia yeye. Sasa shida inakuja hapo kwamba kwenye swala la kuajiriwa na kuuza muda wako ni kwamba pesa ambayo unalipwa iko fixed, haiongezeki wala haipungui, ni ile ile. Kama ni 300,000, kama ni 500,000, kama ni 1,000,000 inakuwa ni hiyo hiyo, haiongezeki, haipungui. Sasa mahitaji yako yanaweza kapanda au hali ya maisha inaweza ikapanda. Sasa kama huyo bosi wako hajakupandisha mshahara kuendana na mahitaji yako ya sasa hivi au kuendana na hali halisi ya uchumi wa muda huo, maanake pesa yako itakuwa haitoshi, maanake utalalamikia pesa ifanyeje? Haitoshi. Umeona? Kwa hiyo na wewe kama hujui kuuza sasa, maanake pia ni shida, maanake unaweza ukawa unauza kitu ambacho watu hawataki au huwezi kumshawishi mteja akanunua kwako. Umeona? Sasa kama hujui kuuza au unauza bidhaa ambazo hazina faida, zina faida ndogo sana, kwa hiyo hazikulipi vizuri. Umeona? Kwa hiyo lazima ujifunze, kama ni mtaalamu wa kuuza, maanake utakuwa uko vizuri, utajua jinsi ya kutafuta bidhaa ambazo zinahitajika, utajua jinsi ya kuangalia sokoni kule kwamba watu wanataka nini na wana changamoto gani na hawa watu ni akina nani. Unaweza ukaweza kuongea nao kwa lugha ambayo wanakuelewa vizuri, lakini pia unakuwa na uwezo wa kuwashawishi vizuri kununua kwako. Lakini pia unaweza ukajua kwamba okay, ili niuze sana maana hapa nahitaji nini. Maana ni vitu viwili, unahitaji weza kuuza bidhaa yenye ubora zaidi ili maanake uchaji hela nyingi sana au bei kubwa sana, au unahitaji kuuza bidhaa nyingi zaidi ili maanake upate faida kubwa zaidi vile vile. Hizo ndio formula mbili: ubora wa bidhaa au wingi wa bidhaa. Hivyo ni vitu ambavyo vinapelekea utengeneze pesa nyingi sana kama muuzaji. Na kitu cha tatu ambacho tumesema kwamba watu wengi ambao wanahangaika kuhusu pesa Wanahangaika nacho ni kwamba hawa watu pia anasema ni wale watu ambao wana nani. Makini hapa tumezungumzia vitu viwili, tumezungumza kwamba watu ambao hawauzi chochote, watu ambao hawajui kuuza, lakini vile vile watu ambao pia wanauza vitu ambavyo watu hawataki. Hicho ni cha tatu, kwamba unaweza ukawa ni mfanyabiashara mjasiriamali au unauza kitu, lakini hicho kitu unachokiuza ni kitu ambacho watu hawataki, yani sio hitaji la soko. Kwa hiyo ni mhangaikaji, unahangaika kuuza. Sasa kama unahangaika kuuza, manake huwezi kupata mteja na huwezi kuuza, na kama huwezi kuuza huwezi kupata pesa. Sasa make mwisho wa siku na wewe pia utakuwa ni mlalamikaji kuhusu ukosefu wa pesa au ugumu wa maisha au mhangaikaji mlalamikaji kuhusu maisha kwa jumla. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni vya kuzingatia ambavyo tumezungumzia hapa. Kwa hiyo ili upate pesa, kwanza kabisa lazima ujifunze kuuza, kwa sababu kujifunza kuuza ndio njia ya kutengeneza pesa, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kucontrol maisha yako wewe au uwezo wako wa kuingiza pesa, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuangalia matatizo ya watu na kuyageuza kuwa fursa, lakini pia kujua suluhisho la kuwapatia hao watu wenye matatizo ili wakupe pesa. Umeona? Yaani utakuwa yani wanasema kwamba unatengeneza pesa unavyotaka, muda unaotaka, umeona, lakini kwa njia unaotaka, umeona? On demand, kizungu wanasema on demand, una create money on demand. Huwezi kuhangaika kuhusu pesa. Ukiwa na shida na pesa, unaenda sokoni, unaangalia kunahitajika kitu gani, unakipeleka sokoni. Na kwa kuwa wewe ni mtaalamu wa kuuza, basi itakuwa ni rahisi sana kwako. Na ninaposema kuuza na ninaposema sokoni, sio semi kwamba lazima kwamba upeleke sokoni labda kwenye soko la masoko ya kawaida kama haya hapa, hapana. Siku hizi masoko yako mengi sana. Masoko yako mengi sana. Kwa hiyo pia hii nalo ni kitu ambacho tunaweza kuzungumza. Kwa mfano internet. Internet imetengeneza soko kubwa sana kwa sababu siku hizi watu wengi sana wako mitandaoni. Na popote pale ambapo kuna mtu zaidi ya mmoja, maana yake hapo kuna pesa. Na mitandaoni kuna mamilioni ya watu ambao na mabilioni ambao watembelea kila siku. Kwa hiyo ile nalo ni soko. Kama unaweza kuuza kwenye mtandao, hiyo ni advantage. Na hii ni fursa kubwa sana. Lakini pia kama mtu ambao unataka uwe mtaalamu kabisa mzuri wa kuuza, unataka kujifunza kuuza mtandaoni kwa sababu hakuna mambo mengi sana. Unaweza ukafanya hivyo vitu vyote kwa nyumbani kwako. Na kuuza bidhaa pia sio lazima iwe bidhaa ambayo labda ni bidhaa hizi tuseme wanasema physical product. Inaweza kuwa ni digital product. Unaweza kutengeneza course ukauza kwa mtandaoni. Unaweza kutengeneza kitabu ukauza mtandaoni. Unaweza kutengeneza ebook ukauza mtandaoni, ambapo pia ni hilo ni tuseme ni soko. Kwa hiyo naposema soko simaanishi kwamba lazima ile soko la kupeleka umebeba si kwenye baiskeli, kwenye gari au kichwani, hapana. Inaweza kawa ni digital product au physical product, lakini vile vile unaweza ukauza ukiwa hapo hapo nyumbani kwako kwenye mtandao internet, watu wakanunua wakawatumia kwa njia ya email, labda kama ni digital product au kama ni course, basi wakajisajili, ambapo unakuwa umehost sehemu, wakaendelea kupata hiyo huduma au hiyo course ukiwa nyumbani kwako au popote pale. Umeona? Huo ndo sasa ndo inakuja sasa advantage au faida kubwa sana kwamba naposema sokoni, naposema kuuza, simaanishi hizi njia ambazo tunasema ni traditional business au hizi bidhaa za kawaida au biashara za kawaida. Siku hizi tunazungumza biashara za kitaalamu kwamba unaweza ukawa mtaalamu kulingana na uzoefu ulionao kwamba okay, kwa mfano kama mimi hapa najua haya mambo unayozungumza. Naweza nikasema okay, kama unahangaika labda na kupata wateja mtandaoni, naweza kukusaidia na labda nachaji kiasi kadhaa. Au naweza nikasema okay, kama labda unahangaika kupata wateja mtandaoni, kuna mafunzo haya ya mtandaoni, hii kuna kozi fulani, kwa hiyo inauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo kama unataka kuondoa suluhisho lako, lipia kazi kadhaa kwenye account number hapo. Baada hapo utasajiliwa kwenye platform ambapo kuna hiyo course. Baada ya kuona hiyo course itakusaidia kuondokana na hii, itakusaidia kwenye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Umeona? Yule mtu ataona kumbe okay, haya ni mahitaji yangu, nahitaji kweli kuondokana na hiki kitu. Atanunua kwa sababu nimeona ana shida hiyo hapo, ndio maana nimemwambia yeye kama mhitaji kwenye matangazo au kwenye post zangu za kawaida kwenye Facebook au hata YouTube pia. Kwa hiyo na imani umenielewa, kile ambacho umekielewa basi naomba ukifanyie kazi, na kama una swali pia unaweza ukaulizia hapo. Asante sana kunisikiliza. Naitwa Ezekiel Mahewa na wasaidia wajasiriamali, na wasaidia kila mtu ambaye anahitaji kujifunza jinsi ya kuuza kwenye mtandao wa internet au jinsi ya kutengeneza hata milioni 1 kupitia biashara ya mtandaoni, hasa biashara inaitwa e-commerce. Asante sana na karibu sana.